Tunaona kuna taarifa nyingine tatu zimetoka, lakini hii leo ni taarifa za tofauti, ingawa kwenye mwendelezo wa kuboresha kikosi. Leo ni extension contract, kuongeza mikataba. Kila mchezaji mmoja alikuwa na scenario yake. Kibu Denis yamezungumzwa mengi, Mzamiru Yassin yamezungumzwa mengi, hivyo hivyo kwa Israel Patrick Mwenda. Tuanze na mmoja baada ya mwingine, wote watatu, na mwisho kabisa umalizie maana yake nini hawa kuongezea mikataba.
Tunayo furaha kubwa hii leo kutangaza kuongezea mikataba wachezaji wetu watatu muhimu. Namzungumzia Kibu Denis Prosper mkandaji, tumemwongezea mkataba mpaka mwaka 2026. Lakini vile vile tumemwongezea mkataba Israel Patrick Mwenda ambaye naye ni mpaka 2026. Na tumemwongezea mkataba Mzamiru Yassin Selemba naye vile vile mpaka mwaka 2026. Kwa Mzamiru kuongeza mkataba mpaka mwaka 2026, tafsiri yake ni kwamba atadumu Simba Sports Club kwa miaka 10. Yaani ukitoa Mohamed Hussein Tshabalala, mchezaji mwingine aliyedumu kwa muda mrefu zaidi Simba Sports Club ni Mzamiru Yassin. Na kudumu Simba miaka 10 sio jambo jepesi hata kidogo, kwa sababu hapo nazungumzia makocha wasiopungua 8 wamepita chini ya Mzamiru, na Mzamiru ameweza kusurvive kwa makocha wote hao, na kila msimu unapoisha kocha anasema huyu nataka kuendelea naye kwa ajili ya msimu ujao. Kila msimu unapoisha kocha anasema Mzamiru nahitaji kuendelea naye kwa ajili ya msimu ujao. Tafsiri yake ni kwamba Mzamiru kuna kazi kubwa anayoifanya kiasi cha kuwavutia makocha tofauti tofauti na kumtumia kuendelea kuitumikia Simba Sports Club. Mzamiru Yassin ana sifa nyingi. Sifa yake ya kwanza ni usikivu. Katika wachezaji ambao you will never kusikia ya kwamba ana utovu wa nidhamu. English imekuja automatic hapa. Katika wachezaji ambao hautakaa usikie wana matatizo ya utovu wa nidhamu ni Mzamiru Yassin. Katika wachezaji ambao hautakaa usikie ana shida za nje ya uwanja ni Mzamiru Yassin. Katika wachezaji ambao hautakaa usikie mambo yake ya nje ya uwanja yameathiri vitu vyake vya uwanjani ni Mzamiru. Unajua kuna mchezaji mwingine utasikia mke anaumwa, mtoto nimempeleka shule, sijui shamba langu mkulima kaingia, yani sababu nyingi nyingi. Mzamiru Yassin huwezi kumsikia akiwa ametenganisha maisha yake ya kazi na maisha yake ya kinyumbani. Huyo ni sasa mchezaji kama huyo kubaki naye huwa haisumbui sana. Yaani unajisikia raha kubaki naye. Kuna mchezaji mkataba ukimalizika, bora amemaliza mkataba, lakini kwa Mzamiru Yassin anamaliza mkataba lakini unatamani kuendelea naye kwa sababu ya maisha yake hayana matatizo. Na ndio mchezaji pekee ambaye anafuata maelekezo ya mwalimu kwa 100%. Yaani akiambiwa fanya hivi anakwenda kufanya. Na ndio maana nimekwambia zaidi ya walimu 8 wamepita Simba Sports Club na wote recommendation zao huwa zinasema tubaki na Mzamiru Yassin. Kwenye hadithi ya kumsajili Mzamiru Yassin, aliitwa Mzamiru Yassin, bana njoo. Mzamiru akaenda kwenye mazungumzo akasema nina ofa mbili, lakini chaguo langu ni kubaki Simba Sports Club. Akaonesha ofa ya kwanza, akaonesha ofa ya pili, lakini akasema chaguo langu ni kuendelea kubaki Simba Sports Club. Yaani kwa lugha nyepesi, Mzamiru angeweza kuondoka katika dirisha hili kubwa la usajili. Alikuwa anatakiwa na so ofa zake za kuungaunga mwana njoo tu dance ni ofa kweli na ni klabu ambazo zingeweza kumpa fedha nyingi, lakini akaweka wazi kwamba mimi chaguo langu ni kusalia Simba Sports Club. Tukamwambia basi hakuna shida, akabaki Simba Sports Club, tukampa kandarasi ya miaka 2 akasaini, na Ni mchezaji halali wa Simba mpaka mwaka 2026. Huyo ndio Mzamiru Yassin. Na kubaki kwake kuwa mchezaji, anaenda sasa kwenda kuwa mchezaji mwandamizi ndani ya Simba, lakini mchezaji kiongozi. Anaweza asiwe nahodha, lakini anakuwa ni mchezaji kiongozi kwa sababu ana miaka mingi ndani ya Simba Sports Club. Anafahamu raha ya Simba, anafahamu ya machungu ya Simba, anafahamu wana Simba wanahitaji nini. Kwa Mzamiru anakaa anazungumza na sehemu kubwa ya wachezaji wapya kuwaambia Simba inahitaji nini kutoka kwao. Kwa hiyo ni mchezaji kiongozi ambaye kumbakisha ni jambo, kwa sababu hakuna kijiji kinachokosa wazee. Kama unamkosa Mzamiru, maana yake ni kwamba mchezaji mwandamizi anabaki Shabalala, anabaki na Kapombe pekee. Hawatoshi peke yao, lazima kuwe kuna jopo la waandamizi kwa ajili ya kuongoza jahazi hili. Kumbuka sehemu kubwa ya wachezaji wa Simba hivi sasa watakuwa ni wachezaji wapya, kwa lazima kuwe kuna vingunge pale kwa ajili ya kuwaongoza hawa wapya, kitu gani wanapaswa kufanya, kuwaambia hii Simba ni timu ya aina gani.
Tumalizie na Israel Patrick Mwenda.
Israel Patrick Mwenda ni kijana wetu. Na yenyewe haikuwa rahisi. Unajua vijana siku hizi wamejanjaruka, wanafahamu haki zao. Kwa hiyo mazungumzo sio mepesi kwamba njoo usajili, akifika tu ameondoka. Akifika anasoma mkataba. Na Israel Patrick Mwenda shule imo, mtoto Alliance yule. Anasoma kwa mazungumzo yanakuwa marefu, lakini na yeye vile vile chaguo lake la kwanza lilikuwa. Najua moja kati ya kitu tunajivunia sisi kama viongozi ni maslahi ambayo tunawapa wachezaji wetu. Kwa hiyo hata anapomaliza mkataba akitakiwa na klabu nyingine, lakini chaguo lake la kwanza linakuwa ni Simba Sports Club. Sasa mtu kama Mzamiru, ushakaa Simba miaka 8, unatoka unaenda kutafuta nini tena ugenini huko? Baki nyumbani umalizane na Simba Sports. Ndicho ambacho alichofikiria. Ndivyo hivyo hivyo kwa Israel Patrick Mwenda. Shaka Simba miaka miwili, unakwenda wapi tena? Unaongeza miaka yako mingine kwenda kuitumikia Simba Sports. Kwa hiyo kwa Israel na yenyewe kulikuwa kuna mvutano hapa na pale, lakini hatimaye tukafikia makubaliano na Mwenda amesaini mkataba. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo tunapaswa kujivunia sana, kwa sababu hawa wachezaji watatu wamemaliza msimu wakiwa ni first 11 ya klabu. Kwa hiyo kama wanaondoka hawa watatu, manake tayari msimu unaanza wewe ukiwa pungufu ya wachezaji watatu. Msimu unaanza wewe tayari na wachezaji 8 ndani ya kikosi chako. Lakini kwa kumbakisha Mzamiru, manake umeokoa jahazi, Kibu umeokoa jahazi pamoja na Israel Patrick Mwenda. Na hawa wachezaji mfano kama Mwenda anaendelea kukua, anaendelea kupata exposure na experience, manake msimu ujao atakuwa ni msaada mkubwa kwa Simba Sports Club. Kibu Denis mkataba wake wa tatu wa pili anaosaini ndani ya Simba, manake anazidi kukomaa ndani ya Simba Sports Club. Mzamiru ndio mwenyekiti wa kijiji. Kwa hiyo mambo yanazidi kunoga ndani ya Simba, na hii ndio ile dhana nzima ya kukiboresha kikosi chetu kuelekea msimu ujao. Hasa una Mwenda, una Kibu, una Mzamiru ambao hawana njaa hata kidogo, umetimiza mahitaji yake, alafu una mashine mpya unakuja kuzongeza. Ule upande wa Israel Patrick Mwenda namba 2, tumeleta winga mwingine namba 7 ambaye anakimbia vibaya mno kama treni ya SGR. Wanakaa upande moja, wanakuwa wanapishana tu, sijui umeelewa wewe baba. Ni hatari kaka, ni hatari.
Sawa, tuondoke hapo tumalizie interview yetu. Sasa nini ambacho kinafuata? Pengine tutegemee thank you zinaendelea, tutegemee baadhi ya wachezaji kuongezewa mikataba, tutegemee kutangazwa mashine mpya, na ni lini hivyo vitu vinaendelea?
Ndani ya wiki hii hii mipango inaendelea. Hakuna kulala, hakuna kulala. Kwanza thank you hazijaisha. Maboresho kaka, tumebomoa nyumba nzima tunajenga mpya.
Wapangaji.
Wapangaji tumewapa notice.
Notice.
Tunajenga nyumba yetu. Kwa thank you hatujamaliza.
Kuna watu wanasema unajua ukisema hivyo watu wanajisikia. Hakuna, ndio ukweli wenyewe. Kwa nini tunachelewa kugonga thank you double double? Kwa sababu kuna wachezaji hapa wana mikataba na Simba Sports Club na hatuna mpango wa kuendelea nao. Sasa lazima mzungumze kwa umakini ili tuvunje mkataba kwa amani. Hatutaki mambo ya kwenda kushtakiana shtakiana FIFA. Tunataka ukiondoka hapa Tanzania, umeondoka uko fulu, hautudai, hatukudai, unakwenda kwenu kuendelea na maisha yako, na Simba tunachukua wachezaji wengine. Kwa hiyo katika negotiations hizi za kuvunja mikataba inakwenda taratibu, kwa sababu ni mambo ya kisheria. Ikikamilika tunafyatua, ikikamilika tunafyatua. Mpaka sasa tumeshatoa thank you 6, bado nyingine zinakuja, zikishakaa sawa sawa tunazimaliza. Extension mpaka sasa tume extend na wachezaji watatu. Sioni kama kuna mwingine hapo wa kuextend naye mkataba. Kama viongozi watanipa jina jingine la mchezaji mpya, basi tutakuja kuwatangazia wana Simba.
Katika hizo mashine ambazo mambo yanaenda vizuri, ile mashine ambayo inakimbia kama treni SGR iko tayari?
Anakimbia kama mwanga. Unajua mwanga ndio kitu kinacho
Kasi zaidi.
ndio huyo mchezaji. Sasa huyu anakuja kukaa upande mmoja na Israel Patrick Mwenda. Hatari yake sio ya kawaida huyo wewe. Huku Kibu Dennis, huku SGR. Wanakimbia, wanavunjikia ndani. Hapa katikati kuna bonge moja la striker refu tumelipata, lina hatari, lina
Katikati hapa hapa ndani hapa. Kutoka ndani au nje?
Amezaliwa mbali huyo. Yupo katikati pale. Blood Diamond hiyo inaitwa. Dhahabu nyekundu.
Blood Diamond.
Almasi nyekundu iko katikati hapo, ana hatari huyo mtu.
Umemwona kaka?
Huu usajili wa safari hii nimeshirikishwa kwa sababu wameniambia bana, wewe Ahmed huwezi kwenda kumzungumzia mchezaji ambaye humjui.
Ndio.
Kwa hiyo kila mchezaji ananiambia bana, tunachukua hii mashine. Sifa zake 1 2 3. Sasa kuna huyo mchezaji anakuja striker refu kuliko goli. Haruki. Yaani ikipigwa mara wa
Kaka. Cross zile si Kapombe, si Shaba, si
wa goli. Afa na nguvu vibaya mno.
Jitu. Acha bwana.
Amaka utanenepa Tobi wewe. Wewe unarudi nyumbani kwako usiku unaogopa mashabiki watakuzomea, unajificha ficha, gari unaweka tinted.
Nimekuona.
Hayo maisha yana mwisho.
Unaachia vioo safari.
Una enjoy tu.
Upepo tunaingia.
Na kila siku utakuwa na vajezi, watu wakujua wanafanya kazi Simba.
Asante sana sema.
Asante sana.